Ndo safari inaanza kuelekea nchini Tunisia ambako kutakuwa na mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kwa klabu ya Yanga ambao watakuwa wanakabiliana waite Monster. Na angalia msafara au ni viongozi waandamizi, huyo ni mtu wa utimamu wa mwili wa klabu ya Yanga, lakini pia mzee wetu Hafiz tunamuona pale. Wanashuka viongozi, wanashuka waandamizi, wanashuka msafara wa klabu ya Yanga. Hii ni safari maalum kabisa kwenda kupambania malengo yao makubwa waliojiwekea katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kwa lengo lao kubwa wanataka robo fainali, sio tu kuishia makundi. Na huyo ni kocha wa makipa anashuka Miltov. Lakini unaweza kushuhudia pia namna ambavyo Cedric Kaze, ikumbukwe kocha mkuu wa klabu ya Yanga tayari ametangulia nchini Tunisia, anamzungumza Nasir Din Nabi. Lakini Duka Pel Jesus Yesu wa Yanga ndo huyo naye taratibu sura ya kazi, wakiwa wanajiandaa kuelekea kwenye kukamilisha taratibu za safari. Na mchezo wa kwanza wa klabu ya Yanga nchini Tunisia watakipiga tarehe 12, na baada ya hapo watarudi Dar es Salaam kukabiliana na TP Mazembe. Na kizuri ni kwamba msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe leo alizungumza na waandishi wa habari, na katika mengi aliyozungumza alisema ni mchezaji mmoja ambaye ataachwa Dar es Salaam kutokana na sababu za kimajeraha, na sio mwingine ni Bernard Morrison Super Ben. Yeye atabaki kutokana na maradhi yanayomsumbua, lakini Msheri anakuwa ni sehemu ya msafara, maanake Msheri akifika Tunisia pia atapata kufanyiwa matibabu ya majeraha alionayo, lakini sehemu ya kikosi tayari ipo salama. Huyu ndio Cedric Kaze. Lakini sio hivyo hapa sasa tunasubiri kuona ni nani atakayeshuka baada ya hapo. Bado tunashuhudia mabegi yakiwa yanatoka ambayo ndio yamebeba vifaa vya wachezaji, vifaa vya klabu, na huu ni utaratibu wa kawaida kabisa ambao unafanywa na vilabu vyetu kwa msimu huu wa mashindano Afrika. Taarifa njema ni kwamba shirikisho la mchezo huu barani Afrika CAF wameweka wazi viwanja vitaingia full house sasa, lakini ndivyo unavyoweza kuona na wachezaji wa Yanga wanaonekana wakiwa katika mavazi maalum. Huyo ndo mdaka dhambi za Yanga, wanasema huyu ndio goalkeeper ambaye anadaka dhambi za Yanga, lakini pia mfungaji kinara kwenye NBC Premier League Fiston Kalala Mayele, wenyewe wanamuita Pele wa Yanga. Lakini pia unamwona Mahamadou Doumbia ambaye huyu ni mchezaji mpya. Njoo hapa, njoo kicha, wanapitia hapa, wanapitia hapa. Huyo ni beki kitasa kabisa. Lakini kwa mbali pia tunamwona Ally Kamwe, huyu afisa habari wa klabu ya Yanga, beki kubwa na yeye akiwa tayari na msafara huu. Lakini Dickson Ambundo unaweza kumuona hapo, golikipa nambari 3 Johora unamuona hapo. Unaweza kushuhudia Bryson unamuona, lakini sio hivyo, Clement Mzize na yeye striker kijana ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, naye huyo mdogo mdogo akiwa amevimba kabisa. Lakini sio hivyo, MVP wa msimu uliopita wa NBC Premier League si mwingine ndo yule yule Yannick Bangala Litombo. Lakini mwingine nani namuona Babu Kaju. Babu Kaju huyu ni Abubakar Shua Boy, Shua Boli anamuita wenyewe. Lakini nani nafuata? Tunamuona Lomalisa, Jose Lomalisa, mtu ya Kongo, mtu ya Kongo, lakini akiwa na kapteni mwite Bakari Nondo Mwamnyeto.
Huo ni sehemu ya msururu ama mshororo wa wachezaji wa klabu ya Yanga na viongozi mbalimbali ambao tayari wamefika maeneo haya. Bila shaka tutapata kumwona nani? Msheri golikipa nambari 3 ndani ya kikosi cha Yanga, Abdultwalib Msheri, lakini pia unaweza kumwona Fabinho wa Tanzania, mwite Zawadi Mauya Gift, lakini unamwona Juma Shaban Sodaya Bemba akiwa na Metacha Mnata. Huo ni msafara wa wachezaji wa klabu ya Yanga wakiwa wanaendelea kutiririka. Lakini pia Dickson Job, Dickson Kazi miongoni mwa mabeki vitasa wa klabu ya Yanga, na yeye akiwa anawasili maeneo haya. Lakini pia Shomari Kibwana, fullback nambari 2 wa klabu ya Yanga. Huo ndo msafara. Kwa mbali kumuona Faridi Musa, left footer magician, akiwa na Abaka, na wao wakiwa taratibu wanaingia katika viwanja hivi vya uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3, ambako klabu ya Yanga ndo hao wanapaa na kupepea angani kuelekea nchini Tunisia, ambako watakwenda kufungua ule mchaka mchaka chinja wa michezo hatua ya makundi barani Afrika kwenye ngazi ya shirikisho, na mchezo wao wa kwanza ni dhidi ya Monastir ya nchini Tunisia. Huyo ni Farid Musa akiwa sehemu ya msafara wa wachezaji wa klabu ya Yanga. Kama ambavyo umeweza kushuhudia kutoka hapa ulipo uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Nyerere, klabu ya Yanga ambao wamezaliwa mwaka 1935 wameweza kushuka hapa na ni safari yao ya kuelekea katika nchi ya Tunisia ambako tarehe 12 watakuwa mchezo shirikisho barani Afrika katika nchi ya Tunisia. Ni mchezo ambao wanacheza dhidi ya Monastir ambao hawa wanatoka katika nchi ya Tunisia. Hii ni mechi muhimu kwa klabu ya Yanga. Tumezungumza na afisa habari wa klabu ya Yanga, tumezungumza na wachezaji na wanachama mbalimbali, na wengi wana matumaini makubwa na klabu yao. Hii ni historia ambayo Yanga wanakwenda kuipigania katika mashindano haya ya shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe nchi ya Tunisia ina kumbukumbu na klabu ya Yanga, maana mchezo wa mwisho wa mashindano haya katika kuwania nafasi ya kufuzu makundi ulipigwa katika ardhi ya Tunisia, mchezo ambao ulihusisha klabu ya Yanga dhidi ya klabu Africain, ambao mchezo ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lililofungwa na Stephen Aziz Ki. Yanga wanarudi katika ardhi ya Tunisia kwa mara nyingine, lakini safari hii wanarudi katika hatua ya makundi. Mchezo wa pili wa klabu ya Yanga utakuwa katika jiji la Dar es Salaam dhidi ya TP Mazembe Englebert kutoka nchini DR Congo, mchezo ambao utapigwa tarehe 18, tarehe 18 ambako Yanga atakuwa nyumbani, na mchezo ambao utakuwa unachukua hatima ya pointi 3 za nyumbani. Ally Kamwe anasema Yanga wana kiwango cha kucheza robo fainali shirikisho barani Afrika. Nusu fainali, fainali itakuwa ni tukio kubwa zaidi. Tuko hapa Lokoma TV tangu mapema, lakini sipo peke yangu, nipo na kameramani bora mwite Kisingo Grafa, lakini mimi ni Isike Fredi Eli Capitano the Gentleman Reporter, na sina lingine la kusema zaidi ya kukwambia endelea kutembelea kurasa za mitandao ya kijamii za Lokoma TV, kuanzia pale Instagram utatupata kama Lokoma TV, lakini hapa mjini YouTube ndio unatupata pia kama Lokoma TV. Sisi ndio wa kwanza kukupa habari zote za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali. Cha kufanya ni kile kile, baki na Lokoma TV hadi wakati mwingine. Nasema hivi, Yanga tunawatakia safari njema, tunawatakia pia matokeo mazuri kwa mustakabali wa soka la Tanzania, kwa mustakabali wa mafanikio ya mchezo wa soka Tanzania. Halo we, halo tena.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.